Mungu anazungumza na wewe siku ya leo kwa habari ya nguvu ya neema. Neema inaposhuka mahali popote, vita huwa inatokea. Angalia, Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, anawapandisha, anawavukisha kwenye bahari ya Shamu, anawapeleka jangwani. Musa akiwa juu ya mlima Sinai, wana wa Israeli wanaasi, wanaanza kusema huyu ndama ndiye aliyetutoa sisi Misri. Musa anaposhuka, anapowatazama wana wa Israeli, Yoshua anamwambia hizi ni kelele za vita. Musa anamwambia hapana, hizi ni kelele za shangwe. Musa alipotazama akakuta watu wameasi, wamemwacha Mungu. Na Musa akawaambia walio wa Mungu wapite upande huu na walio wa hiyo sanamu wapite upande ule. Biblia inasema ardhi iligawanyika ikawameza wale wote. Sikiliza nikwambie, Mungu anazungumza na wewe siku ya leo. Ukiwa mtii ukafata sheria zake, iko neema inayokuja kubadilisha maisha yako. Mungu anaongoza kwa ukweli na uumbaji. Shetani anaongoza kwa uongo na uharibifu. Mahali popote palipo na roho wa Mungu, Biblia inasema hapo kuna uhuru. Na hata siku ya leo wewe ambaye unanisikiliza, uko uhuru unaokuja juu ya maisha yako. Biblia inasema alilituma neno lake na wao wakapata kupona. Neno la Mungu linapozungumzwa, iko neema mpya inayokuja juu ya maisha ya mtu. Ndio maana siku ya leo Bwana amenipatia neema ili na wewe uweze kupokea neema mpya juu ya maisha yako. Ukiona vita imekuwa ni kubwa, usikate tamaa. Elewa ya kwamba iko neema kubwa ambayo umeibeba, na shetani anajua kabisa ya kwamba akikuachia kirahisi utafika mbali na utasaidia wengi. Ukiona vita imekuwa kubwa, usikate tamaa, endelea kuomba, msihi Bwana, mwambie Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu yako, na iko hatua utaanza kuiona inatokea kwenye maisha yako. Usikubali shetani akuangushe, usikubali shetani akuzuie. Elewa kabisa ya kwamba kuna kitu kikubwa sana umekibeba katika maisha yako, na Mungu anataka hicho kitu kidhihirike katika mataifa. Lazima utambue ya kwamba iko vita katika ulimwengu wa roho inayokuzuia wewe usifanikiwe kwenye ndoa yako, usifanikiwe kwenye biashara yako, usifanikiwe juu ya watoto wako, usifanikiwe kwenye kila unachokifanya. Shetani anajua kabisa ya kwamba neema ulionayo sio neema ya kawaida. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Marko 8:33? Biblia inasema Yesu akawageukia wanafunzi wake, akamtazama Petro, akamkemea, akamwambia, Shetani, nenda nyuma yangu, kwa kuwa wewe huyatazami yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Yesu alipomtazama Petro aliona spirit iliyokuwa nyuma ya Petro, na Yesu anamkemea shetani aliyekuwa nyuma ya Petro, aliyekuwa anamtumia Petro kumzuia Yesu. Watu wengi leo kwenye maisha yao ziko spirit zinazowazuia na kuwafunga. Ukiona mtu ni mchawi, elewa sio yeye, kuna spirit ya kichawi inayomtumikisha kwenye maisha yake. Ukiona mtu anakupiga vita, elewa ya kwamba sio yeye, bali kuna spirit ndani yake inayokuzuia wewe usiweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yesu anamtazama Petro na anamkemea, anamwambia Shetani, nenda nyuma yangu, kwa kuwa huyatazami yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Yesu alipomtazama Petro alijua yuko shetani nyuma yake anayesababisha Petro aongee vitu ambavyo havina maana. Lazima uelewe kabisa ya kwamba ziko spirit zinazotumikisha watu. Ukiona mtu anakutesa, amekufunga, ukimwona mtu anakuonea, elewa kabisa ya kwamba kuna roho ndani yake inayokufanya wewe usiendelee kwenye maisha yako. Utakapolitambua hilo, utapigana vita katika roho na sio katika mwili. Ukiona mtu anakuchukia na hataki wewe ufanikiwe, elewa kabisa ya kwamba sio yeye, bali kuna spirit ndani yake inayomfanya yeye akuzuie wewe usiweze kuendelea kwenye maisha yako. Iko neema ambayo Mungu anaenda kuiachilia juu yako siku ya leo, na Mungu anaenda kuleta neema isiyokuwa ya kawaida, na unaenda kufanikiwa, unaenda kuguswa. Yamkini miaka iliyopita ulikuwa umeonewa, umefungwa, na kutabiria siku ya leo ya kwamba siku ya leo itakuwa ni mwisho. Iko neema ambayo Mungu anaenda kukupatia na utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Lazima usimame imara ukiliamini jina la Bwana ya kwamba wokovu wake utathibitika juu ya maisha yako. Musa anapaza sauti, anawaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana.
Musa anawaambia Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena, kwa sababu ilikuwepo vita iliyotangazwa juu ya wana wa Israeli baada ya wao kupokea neema ya kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Lazima ujue kabisa ya kwamba maisha yoyote yaliyobeba neema ndani yake lazima yatakumbana na vita. Mwangalie Daudi. Daudi anasimama kishujaa, anaenda kupigana Goliati, anamwambia Goliati, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi anamwangusha, anamuua Goliati, lakini bado vita iliinuka kinyume na Daudi, kwa sababu hata shetani alijua kabisa ya kwamba Daudi anaenda kuwa mfalme. Mfalme wakati huo, Mfalme Sauli, alianza kumkimbiza Daudi usiku na mchana ili amzuie asiipokee neema ya kifalme kwenye maisha yake, kwa sababu mahali popote penye neema kuna vita. Usiogopeshwe na vita unayoiona wakati huu, usiogopeshwe na mabaya unayoyaona wakati huu, usiogopeshwe na watu wanaokupiga vita wakati huu. Unajua kuna wakati unaweza ukaishi, kuna watu wengi leo wanakuzidi uwezo, wanakuzidi elimu, lakini bado wanakupiga vita. Kuna watu leo wanakuzidi fedha, lakini bado wanakupiga vita. Kuna watu leo wamekupita kimaisha, yamkini ni meneja wako, mkurugenzi wako, lakini hataki kuona wewe ukiendelea, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona ndani yako. Hapigani na wewe, ila anapigana na neema ambayo umeipokea kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu ukiwatazama wako chini, ni wadhaifu, hawawezi chochote, lakini bado wanapigwa vita. Kwa nini wanapigwa vita hata wakiwa kule chini? Kwa sababu shetani anajua kabisa ya kwamba neema walioipokea kwenye maisha yao inaweza ikawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu atakutoa matopeni, atakupandisha juu, atakuketisha na wakuu. Neema inapokuja, Mungu atakutoa chini, huko ulikokata tamaa, huko ulikoshindwa, huko ulikoonewa, huko ulikosimangwa. Mungu anasema atakutoa na atakupandisha juu, atakuketisha na wakuu. Iko neema ambayo Mungu anaenda kukupatia, lakini lazima ujue kabisa ya kwamba hiyo neema utakapoipokea, iko vita itakayoamka kukuzuia wewe usiendelee mbele. Mungu anasema.